Ndani ya studio of course ninaye pembeni mwangu hapa ninaye ndio kiongozi wa bendi kwa sasa ambaye ndiye anasimamia sasa hiki kikosi chote unaona hapa. Karibu sana Bwana Kombo.
Asante, nashukuru sana Tina Ogal.
Yes. Labda kwa wale ambao hawakujui ungependa kujielezea kidogo tu.
Mimi kwa majina naitwa David Kombo, ndio band leader wa sasa wa Maroon Commandos.
Yes. Yes.
Baada ya wazilishi wale kuondoka, wengine wakakuja pia wakaachiwa, na mimi pia nikaachiwa, na mimi niko njiani pia kuachia wengine.
Yes. Wakaachiwa. Na wewe pia ukaachiwa. Na umeendeleza kufanya kazi nzuri kweli.
Naendeleza kufanya kazi nzuri, ndio hivyo.
Yes. Nadhani dunia sasa wasanii wengi ambao wanaibuka na bendi nyingi ambazo wanaibuka kidogo labda hawajui siri ya kuwepo kwa muda mrefu hivi. Labda uende ukatoboa siri kwa wale ambao ukawapa mawili matatu.
Siri ya kuwa kwa muda mrefu namna hii ni moja, kuwa na upendo, maelewano na kuwa na adabu, yani discipline.
Yes. Discipline. Wanasema discipline ndio mambo yote.
Discipline ni mambo yote.
Yes.
Panapokuwa na discipline, kila kitu kinakuwa sawa kabisa.
Yes.
Maanake kutakuwa kuna kuvurugana, hakuna kuzozana, na mkiwa na maelewano, mkiwa mnafanya kitu, mkiwa roho zenu ziko kwa pamoja, basi mtafanya kitu ambacho kweli kitakuwa ni kitu cha maana
Yes. Yes. Pamoja. Kuna wengine wanasema kwamba katika bendi kama hii ambayo ndio wanajeshi, issues kama discipline haziwezi kosa, haziwezi kuwepo kwa sababu first of all the discipline forces.
kabisa.
Yes. So mtu akileta kidogo kosa nidhamu anapelekwa guard room.
Na hiyo
Oh, najua guard room kwa sababu mimi mwenyewe ni mtoto wa mwanajeshi.
lakini sasa discipline si lazima ikuwe ati kwa discipline force peke yake, hata nje kokote kule discipline ni kitu muhimu, kwa sababu bila discipline hakuna kitu vile mnaweza fanya.
Yes. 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 Kokote kule ni kitu muhimu kwa chochote kile ambacho kunafanya.
Kwa chochote kile mnafanya, kama hakuna nidhamu, basi hapo hakuna kitu kitafanyika na kuna shida hapo.
Yes. Hapo ipo shida. Na kuna wengi ambao wamekuwa wakiuliza na I think imekuwa pia labda ni dhana wanaposikiza Maroon Commandos, wanapofurahia nyimbo zenu. Tangu kutoka kuaga kwake Abel Kifoto, how has Maroon Commandos been tangu sasa, tangu nyakati hizo hadi sasa?
Maroon Commandos vile mwanzilishi marehemu Abel Kifoto alivyoondoka na akaiacha na akaaga, bado Maroon Commandos tunaendelea kuimaintain mpaka sasa hii.
Yes. Yes.
Tuko na mafans zetu wanatujua na wanaelewa, na kila pahali huwa tunaenda mahali tunaenda kuperform, kweli huwa wana appreciate kwamba Maroon Commandos bado tumemaintain zile nyimbo zetu zile zilikuwa zimetungwa zamani na hata za sasa, na tuna maintain.
Yes. Bado mme maintain. Yes. Kuna nyimbo zote mpya ambazo labda mmetunga?
Tuko na kadhaa tumetunga, kwa kama na hii kama tumecheza saa hizi kama Shikakamba, si nyimbo ya kitambo sana.
Shika Kamba. Yes.
Hiyo ni nyimbo tumetunga si muda mrefu sana.
Yes. Na nyinyi kama wanajeshi and of course mko kitengo cha muziki, na huwa mnapata time wapi labda kufanya rehearsal zenyu, kufanya utunzi wenu, kwa sababu mtu anaposikia wanajeshi KDF anajua hawa ni watu wako busy, kama wako kichakani, wako kazini mahali wanashughulika.
Ni kweli kabisa.
Mnapata hiyo wakati wapi na muda?
Wakati tunapata nafasi kidogo tu, unajua kwanza vile umesema tu kwamba sisi ni wanajeshi na kazi yetu kwanza
Yes. Yes. Ni ulinzi wa taifa.
ni ulinzi, ule ujeshi, yani ule ujeshi.
Yes.
So hiyo mambo mengine tukipata nafasi kidogo tu, hiyo nafasi kidogo ndio tuitumia kufanya tu update rehearsal chap chap, na kwa vile wanajeshi ni watu wanakuwa sharp, kitu kinafanyika na kinakuwa sawa kabisa.
Yes. Unaita watu rehearsal. Yes. Ni kweli? Yes. Kabisa.
Kweli kabisa.
Labda una swali kwake David Kombo na wana Maroon Commandos Jumamosi ya leo. Ni ndani ya studio tunao Maroon Commandos, ambapo cha muhimu ni kuwa tunapata burudani kutoka kwao Jumamosi ya leo. Na mimi natoa shukrani kwako kwa kuwasiliana nasi. It's Brian Conte asema kwamba discipline is very paramount in every success. Mr. Kombo put it right, ndivyo anavyosema. Somo Godan anasema kwamba Roga Tina Big Up Show is on fire ndani ya Roga Roga leo hii. Solomon Mutai yuko kwenye show Roga Roga watching you from Nairobi. Maroon Commandos rules, loving it. Wanapenda kabisa sheria za Maroon Commandos. Sheria za wanajeshi. Mwingine anasema kwamba Ambrand Official anasema kwamba yuko kwenye show leo hii. Asante kwa kutazama. Silas Tuwei anasema kwamba live from Ngara Laikipia. Asante kwa kutazama. Somo Godan, asante kwa kutazama. Lilian Zakayo, asante kwa kutazama. Lucky Lucy K anasema kwamba asante kwa kutazama. Beth Waliwekesia anasema kwamba tuko pamoja na Maroon Commandos. Mnapo popote pale huwa mnaenda kuimba nyimbo zenu wapi? Performance zenu na mna perform lini haswa? Na je, huwa mna perform kwa ajili ya kupata labda pesa kwa sababu nyinyi wanajeshi? So
Performance zetu huwa tuna perform pahali pengi sana, kwa sababu tuna perform function nyingi nyingi, sherehe kama za maharusi, kama mtu ako na harusi yake huwa tunaenda, tunaweza kutuita twende tukuperformie.
yes. Yes.
Functions kama hizi za serikali mara nyingi huwa tuna perform.
Yes.
Utapata saa zingine tuko kama Nyayo, sherehe hizi kubwa kubwa hizi za serikali za kitaifa, huwa tuko pale tunafurahisha wananchi kabisa.
Ya za kitaifa. Yes. Mnafurahisha wananchi. Na Wengi labda nauliza kwamba mnapopata labda mnalipwa hela yenu, huwa inaenda directly kwenye jeshi yenyewe ama Maroon Commandos wanaingiza mfukoni kwa kazi yao? Ni swali.
Pana, kwa sababu hii ni bendi iko na management yake, pesa hiyo ikipatikana huwa inasaidia ku repair hizi vitu zetu, kwa sababu at least hizi vitu huwa vinachoka.
Management yake. Yes. Kweli kabisa.
Kwa maana ukiangalia ile bendi wakati ilikuwa imeanzishwa mpaka saa hizi, unajua ni muda mrefu.
Yes. Ni muda mrefu kweli.
Kwa hivyo vyombo hivi huwa vinachakaa, so ile hela kidogo huwa inapatikana huwa tunaitumia ku sustain band.
Yes. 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 Na mnapatikana wapi? Tuseme kama sasa mimi ningekuwa na harusi kubwa, labda tuseme wiki ijayo natafuta Maroon Commandos na niko pale naangalia Citizen TV. Mnapatikana wapi?
Sisi unaweza kupata mahali tunapatikana Lang'ata Barracks, lakini vile vile tuko na FB yetu Maroon Commandos Band account.
Yes. Yes. Okay.
Tuko na Instagram pia vile vile Maroon Commandos account.
Yes. Swali la kizushi kabla, lakini mbona sio ni wanawake hapa?
Wanawake walikuwa
Itakuwaje? Maanake sasa hivi kwa Kenya sasa hivi tunazungumzia ule usawa kwamba bendi ikiwa na wanaume 6 wanawake 3, wanaume 6 wanawake 2 ama 4.
wanawake wako.
Itakuwaje? Wako wapi?
Wanawake leo hawako hapa, tuko na wawili lakini wako kozi.
Ehe. Wako
Unajua pia hapa kuna elimu hapa mtu huwa anapata mara kwa mara.
Yes.
So tukiwa hizi uendeleze azma yako pia ya kikazi ya kijeshi, lazima ufanye kozi fulani.
Azma yako. Yes. Yes.
Unaenda huko unafanya kozi kama miezi 6 miezi kadhaa hivi, unamaliza, unarudi tena kwa group.
Yes. Na tunapozungumzia, kabla tunapokamilisha, tunapozungumzia what is the future ya band ya Maroon Commandos ni gani? Tukiangalia 5 years, miaka 5 inayokuja, 10 inayokuja.
Nia na picha yetu ni kwamba tunataka hii bendi iendelee vile imekaa. Unajua kwa Ogale, wacha nikwambie, na nafikiri pia unajua kwamba hii bendi ndio bendi nzee kabisa hapa Kenya, kwa sababu tangu iundwe mwaka wa 1970 unaona leo hii inakamilisha miaka 49.
Yes. Yes. Ni kweli kabisa, very true kweli. Yes. 49, yani bado mmesimama ngangari.
Hakuna bendi yote ambayo imekaa miaka mingi kama tena ya Kenya, hakuna.
Hakuna kweli, hakuna kweli. Afrika Mashariki zipo lakini bado kidogo.
Bado kidogo.
Yes.
So basi sisi lengo letu ni kwamba hii bendi iendelee kukaa namna hii. Na unajua hii bendi pia inaweka sura ya KDF kwa ujumla kabisa.
Kweli kabisa. Bila shaka.
So hatuwezi taka ianguke, iende mbele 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 zaidi.
Asante. Ianguke, iende mbele. Asante sana Bwana Kombo.
Asante.
Asante tena.
Asante tena Ogale.
Unasikia Bwana Kombo ambao ndio kiongozi wa bendi ya Maroon Commandos Juma Mosi ya leo ndani ya Citizen TV anazungumza utamu wa bendi hii. Wewe umepata mawili matatu ukafahamu kuhusu bendi ya Maroon Commandos Juma Mosi ya leo. Nakumbuka leo show ya leo ni special dedication kwa men and women in uniform, ndugu yangu ambao wanatumikia taifa, wanaleta ulinzi wa taifa mwenzangu, na kuhakikisha kuwa mambo yote yanakuwa shwari.